ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, ni wasaa mwingine tena tunakuletea mahojiano, mazungumzo na dada yetu hapa wa Kikristo ambaye amekuja kwa nia moja tu ya kutaka kusilimu. Lakini kabla ya kutaka kusilimu, hebu tumsikilize kwanza, atueleze nani kamshauri, kwa nini amefanya hivyo, alikuwa ni nani. Utapata faida kubwa sana. Usitoke kwenye simu yako, tulia hapo hapo, lakini endelea kucomment, endelea kusubscribe, endelea kushare, upate vipindi vingi vingi vingi. Tuko katika jiji la Dar es Salaam, tuko hoteli moja katikati ya jiji la Dar es Salaam kwa siku ya Jumapili tukifanya mahojiano na binti huyu. Dada, sisi Waislamu tuna maamkizi yetu, tunasema asalamu alaikum, na wewe ni Mkristo, haujakuwa Muislamu, lakini unataraji kuwa Muislamu dakika mbili zifuatazo mbele. Labda nikusalimu tu, habari ya mchana.
Salama kabisa.
Na nataka kwanza kabla ya kusilimu nijue dada yangu, kwa nini umeamua kusilimu?
Nimeamua kusilimu kwa sababu nimetaka mwenyewe kutoka moyoni. Nimekufuatilia sana kwenye chaneli zako, nimeifuatilia kwa undani zaidi Islamic. Kwa hiyo ndo nikaamua mimi mwenyewe bila kushinikizwa na mtu yoyote kwamba ninahitaji sasa nisilimu na niwe Muislamu na nife katika Islamu.
Okay, vizuri sana. Basi mtu anapotaka kusilimu ni haraka sana afanywe haraka. Sasa mimi nitakusilimisha, alafu yatakayofuata ndio tutayazungumza baadaye. Sawa mamangu? Naomba ufate ninavyosema sasa. Utasema bismi Allahi Rahman Rahim.
Bismi Allahi Rahman Rahim.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu Allah ilaha ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sasa tunarudia kwa Kiswahili, sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu
Mwenyezi Mungu ni mmoja tu
na Yesu si Mungu, si mtoto wa Mungu, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na Yesu si Mungu, si mtoto wa Mungu, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ni mtume wa Mungu.
ni mtume wa Mungu. Inshallah, kwa maneno haya mama, umeshakuwa Muislamu. Mungu amekusamehe yale yote uliyofanya nyuma kwa ujinga. Sasa unaanza madhambi upya. Yaani leo ukifa tu umekufa ukiwa ni Muislamu. Na Mwenyezi Mungu anatuambia au Uislamu unatueleza, wakati wewe unasilimu, wallahi milango yote ya pepo inakuwa wazi. Milango ya pepo inakuwa wazi. Na wale wenye maovu na sisi kama wanadamu, wakati unasilimu, yatupaswa kuwa tunamtaka msamaha Mwenyezi Mungu ili Mungu atusamehe kwa tukio zito zito ulilolifanya. Unaona ni maneno machache, lakini nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, leo ni siku kubwa sana kwako. Ni siku ya neema na ni siku nzuri kabisa kwako, kwa sababu ninakutamani mimi na Waislamu wote wanakutamani. Wallahi billahi, nakwambia dada, tunakutamani kwamba labda na mimi ningekuwa ndio leo ninasilimu. Mimi nilisilimu long time ago. Kwa hiyo watu tunakutamani kwamba labda na mimi Mungu akinirudishia tena nikasilimu kama wewe, kwa sababu sasa wewe ni msafi. Yaani ukifa leo tu peponi moja kwa moja, na maisha ya peponi ni mazuri kuliko kinachofikirika. Dada, labda nikuulize kitu kimoja. Wewe umesilimu, unachagua jina gani?
Nachagua Leila.
Mashaallah, Leila. Na mwanzo ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Lea.
Ulikuwa unaitwa Lea.
Yes.
Lea nani?
Lea John Wandwe.
Lea John Wandwi.
Yes.
Wewe ulikuwa unasali kanisa gani?
Nilikuwa nasali Roman Catholic.
Ulikuwa umebatizwa?
Nimebatizwa na nimekomunika.
Ulikuwa komunio ya kwanza tayari?
Kabisa kabisa.
Kipaimara?
Kipaimara ndo nilikuwa bado.
Kwa ile katekisimu yote unaijua vizuri sana.
Vizuri sana, na hata kipaimara ni kwamba kila muda inatakiwa nipate kipaimara, I was busy.
Okay.
So I was just kwamba napishana pishana na ile muda ambao natakiwa kwenda kupata kipaimara, lakini nilikuwa kabisa niko kwenye hizo process, nimeshasoma vyote najua.
Dada, kabla tujaje kwenye news, ulinidokeza kidogo kwamba wewe umesoma seminari. Hebu nataka historia yako. Seminari ulisoma, ulikuwa unataka kuwa sister? Ulikuwa unataka kuwa nani? Na kwa nini ukuwa sister? Na kwa nini umekuja kusilimu ukiwa umevaa kama Muislamu? Watu watahisi kwamba ni Muislamu, kwamba tunacheza mchezo wa kuigiza. Hebu niambie, ni nini imekufanya uwe hivyo?
Okay, la hasha.
Yeah.
Sijakuja kama Muislamu hapa na wala sijakuja kuigiza kabisa, hapana. Kwanza kabisa niwatoe hofu wapenzi watazamaji na niwaambie kwamba nimesoma from form 1 to form 4 seminary school ambayo ilikuwa ni Coag Girls. Kwa hiyo baada ya kusoma hapo seminary school nimefundishwa mafundisho yote ya Kilomani, nimelelewa katika yale malezi ambayo wanalea vizuri kabisa. Lakini nimeingia pia 5 na 6 nimesoma. From there kwenye ukuaji wangu na chuo nilivyomaliza nimepita, nilikuwa ninapenda sana na ninatamani kwamba ipo siku na mimi nivae kama Waislamu wanavyovaa, wanavyojisitiri. Kuna maisha ambayo niliona wanayaishi. Mimi seminari kuna maisha ndio nimeyapitia. Nilikuwa napenda sana kuwa sister kabisa kabisa kabisa.
Okay, kidogo. Unataka kuniambia pale seminari lengo lako ulikuwa unataka kusoma uje kuwa sister wa Roman Catholic, si ndio maana yake?
Vizuri kabisa ya, na even my parents walikuwa wanapenda mimi nije kupata kuwa sister siku moja.
Okay, kwa father, mother wote walikuwa wanataka uje kuwa sister wa Roman Catholic
kabisa. Hiyo ndio ilikuwa hamu yao.
Na foundation ya masomo ya theology, na maana sister, maandalizi yote, basic yote tayari ulikuwa umeshaanza kuisoma.
Of course, nilikuwa ninaifahamu kwa sababu zaidi unafundishwa dini kiundani zaidi. Yes.
Okay. Sasa kitu gani kikakufanya utamani kuvaa namna hii Kiislamu na kuanza kufanya upekuzi kwamba nilipo sipo, nilipo ndipo?
Nilihitaji kujua imani niliyopo kwa undani zaidi, lakini pia nijua kwa upande wa pili, kwa sababu nilikuwa ninaona Waislamu wanavyoswali, wanaswali zile swala tano na wanaheshimu sana zile swala. Sio Waislamu wote, lakini wengi ambao nimekutana nao walikuwa wako kwenye hiyo misingi. Kwa hiyo nikawa ninasema kwamba ninatamani zaidi kujua ni nini zaidi na kwa nini zaidi wanaiheshimu na dini ya Islamu iko vipi. Ya, zaidi ni hilo.
Okay. Na baada ya kutamani kitu gani sasa kikakushawishi wewe kunitafuta mimi ili uamue kuwa Muislamu?
Okay, baada ya hapo nilianza kukufuatilia kwenye chaneli yako ya Mwaipopo Online TV, ambapo nilikuwa ninakuangalia zaidi ukichambua Biblia na ukichambua Quran. Kwa hiyo uchambuzi wako wa Biblia ulikuwa si mbaya, ulikuwa mzuri, sababu kweli kila mistari uliokuwa ukisoma nilikuwa pia sometimes unatoa kichwani, mimi naingia ndani naipekua kwamba is it true kwamba ndo hicho, yawezekana sio hicho. Kwa hiyo nikawa naipekua, lakini sio wewe tu, pia mahubiri mengine mengine kwenye YouTube. Kwa hiyo baada ya pale nikasema ninahitaji sasa kusilimu, lakini sihitaji tu kusilimu kwa sababu kuna watu wengi ambao wanasilimu kwa sababu ya kitu. Nasilimu tena mara nyingi mabinti wakiona mabinti wanasilimu wanahisi zaidi labda ni kwa sababu ya ndoa au labda ni ili nipate kazi au ili nipate misaada. No, hapana. Kwa hiyo nikasema hapana, sasa ninahitaji kusilimu, lakini kumbuka kuna mashehe wengi pia mahala ambapo ninakaa wapo wanaonizunguka, lakini nikahitaji zaidi nipate msaada wa kiimani, kuijua imani, sio tu nisilimu niwe Muislamu, hapana. Ninahitaji nisilimu niijue sasa Islamic ndani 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 zaidi.
Okay, jamani, dada anasema sio kwamba anasilimu abaki kwa ushabiki wa dini. Anasilimu anataka azame dipsi ili aweze kujua nini maana ya Uislamu. Na hili ndio jambo kubwa ambalo Mungu anatutaka tuwe hivyo, na hasa sisi tunatoka katika imani hizi kuingia katika imani hii, ni lazima tusome.
Hata siku yote akiulizwa, dada, dada, kwa nini umesilimu? Awe na majibu. Kwa nini umesilimu? Awe na majibu. Vinginevyo tutawayumbisha watu wanaosilimu. Kwa hiyo Muislamu, popote ulipo, popote unapotutazama, binti anataka asome. Nikuulize swali la uzushi. Dada, una mume?
Sina mume.
Mashallah, una mume. Je, uko tayari kusoma popote pale elimu ya dini duniani?
Of course niko tayari.
Hebu tueleze secular, una elimu ya kiwango gani?
Nina elimu ya diploma ambayo nimesoma Petroleum Geoscience. Yes, kwa hiyo na namshukuru Mungu nimefanya vizuri, si kwamba najisifia, lakini namshukuru Mungu na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu pia akanijalia nikaweza kupata pia nafasi ya kuajiriwa na nimeajiriwa, ni mfanyakazi.
Jamani, dada anasema paka alhamdulillah, japo kuwa kidogo anateleza, maana Uislamu umeufuatilia vipi mpaka ukajua alhamdulillah, ukivaa unapendeza namna hii, na wewe ulikuwa basic yako ni kuwa sister. Hebu tueleze kiundani hapo, kwa nini imekuwa hivi?
Ni unajua kitu kikipenda utakifuatilia. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nakipenda, na zaidi labda niseme mwanamke ukivaa mavazi ya stara, kuna jinsi unakuwa unajiwekea heshima fulani. Kwa hiyo nimeishi katika mavazi ambayo pia nilikuwa nikiwa niko binti zaidi mdogo, navaa vile suruali nini nini, lakini kuna jinsi unatoka baadaye unajikuta moyo wangu uko unaniuma, why am I doing that? Nikaanza kufuatilia maisha ya Israeli kipindi hicho. Sasa pia nasoma seminari, lakini nikawa nafuatilia maisha ya Israeli. Israeli najua ni sehemu ambayo watu wanaenda kwa ajili ya hija.
Ndio.
Nikaona lakini mbona wale pia ndio ni Wakristo, lakini mbona wenyewe wanajistiri?
Vizuri sana masista.
Yes, kwa nini sisi tusijisitiri, tuvae na sisi tufunike vichwa? Kwa hiyo nikawa ninapenda kwamba ninatamani na mimi nikiwa navaa najifunika. Naweza nisijifunike kichwa ndio, lakini napenda kwamba yeah, yes.
Vae mavazi
Kwa hiyo nikawa naona kwamba nikiwa hivi nakuwa nina amani zaidi.
Jamani, dada anaeleza vizuri kabisa na ameingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Labda la kukuhusia ni kwamba dada, kwanza niwaambie Waislamu, katika sura Toba sura ya 9 aya ya 60 Mungu anasema hakika sadaka. Dada ni msomi, sio kilaza. Huyu dada ni msomi, ni graduate na ni engineer na ni mtu na maisha yake, yuko tayari kufanya kazi ya Mungu, kutafuta elimu ya Mungu popote duniani. Toka juzi kanipigia simu, shekhe, nahitaji mimi kuwa Muislamu. Nikaona hapana, lazima tukae tujue kwa nini umekuwa Muislamu. Kwa hiyo Mungu anasema katika sura Toba sura ya 9 aya 60, hakika sadaka wanapewa watu hawa. Kwanza akasema walimasakina walifukara, masikini na mafukara. Akasema na wale wanaozikusanya. Lakini nne, Mungu akasema na wale wanaoingia katika dini ya Mungu kuwapa good welcome katika Uislamu. Muislamu unaniangalia, unayechezea Uislamu unaufanya kuwa ni kitu cha mchezo. Muislamu unaniangalia, unayecheza na imani ya Uislamu, unaichezea Qur'an, unamchezea Muhammad. Lakini watu waliosoma wenye akili wanapekua bila kuhubiriwa, wanaona mahubiri yetu tunayotupa kwenye YouTube, wanaona kweli hii ndio haki na hii ndio batili. Dada amekuja na Mungu amemchagua, kaitikia wito. Nikusie dada. Dada, umemfuata Mungu wa kweli, umeifuata haki. Mshike Mungu, mshike Mtume. Utapata mitihani sana, utachukiwa. Katika Ukristo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe nafsi yake. Sasa umemfuata Mungu, umemfuata Yesu, umemfuata Muhammad, ikane nafsi yako. Utafanyiwa mambo mengi sana mabaya. Kuwa na uvumilivu, lakini kesho utayakuta uliyoyaacha. Kuwa na subira, subira yako itakuwa ni neema kwako. Simamisha sala, fanya mambo ya kheri, kuwa mkweli, usidanganywe ukazini. Usidanganywe ukazini, kwa sababu hakuna jambo baya kama zinaa. Mungu ametuambia wala msikaribie hiyo zinaa, acha kuzini wala msikaribie. Na Yesu amesema katika Biblia, mtazamaye mwanamke kwa jicho amezini. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana dada yangu. Pata mume wa kisheria, uolewe na ndoa yako mimi nitapenda kama nitaishiriki mimi na nitasimamia mimi kama sheikh wako niliyekusilimisha, na nitakufuatilia mguu kwa mguu mpaka nijue kweli unasoma dini, na inshallah biidhnillah unakoishi nitajitahidi nifike nikukabidhishe kwa mashehe Wakusomeshe dini. Jamani, huyu ni binti wa Kiislamu. Popote mlipo, nje ya nchi, ndani ya nchi, unaweza ukacontact naye, ukampigia simu yake ya mkononi, mkafanya mazungumzo ili tumsaidie huyu dada aweze kupata elimu bora. Akiongoka mwanamke mmoja mwenye dini, kizazi kimeongoka. Na ndio maana Uislamu sisi dada ukatuambia hivi, unapotaka kuoa mke usioe mwanamke zuzu zuzu tuko barabarani mradi umemwona. Tuoe wanawake kwa mambo manne, au sio Sheikh Luge? Jambo la kwanza Mtume amesema mali. Kama wewe una pesa, basi mwanaume wa Kiislamu ana haki ya kukuoa ili zile pesa akushauri mzitumikishe katika mambo ya kheri, sio olewe na mlevi. Jambo la pili, tuoe wanawake kwa sura. Unaangalia mwanamke mzuri ndio unaoa, sio unaoa mwanamke kama anakwenda nyuma utafia nenda mbele, haifai. Mzuri na maana kwangu mimi, kwa wewe unaweza ukamwona mbaya, kwangu mzuri. Na duniani Mungu akuumba kibaya, wote katuumba wazuri kwa wanawake, wanaume mahandsome. Kwa hiyo Mtume anataka hivyo ili uepukane na ule uzinifu kwamba mimi mke wangu mbaya, yule mzuri. Mtume anataka uchague mwenyewe mzuri kwako. Jambo la tatu, Mtume akatuambia uoe mwanamke mwenye nini? Mwenye dini. Hapa ndio pakubwa sana, mwenye dini. Mwenye dini. Mwanamke kuingia peponi ni simple, ni kumtii mumeo na kusimamisha sala. Ni vitu rahisi sana. Ukivifanya tu hivyo, basi pepo yako iko chini ya unyayo wa mumeo. Ukienda kinyume na hivyo hakuna kitu. Akatuambia la nne na saba, generation, wazazi wako. Sio wewe na mumeo mnagombana, tunapeleka mgogoro kwa wazazi. Mzazi anasema baba, kama umemchoka mwanangu mrejeshe. Huyo sio mzazi, ni muhuni tu kama wahuni wengine. La mwisho nikuhusie kwanza, waheshimu sana wazazi wako. Wewe umesilimu huku wakataa wazazi, baba yako na mama ni Wakristo, usije kuwatolea maneno mabovu. Uislamu unataka hivyo, wapende wazazi na waheshimu na uwape haki zao za msingi. Ila wakikwambia mtoto wetu kunywa pombe, twende ukafanye maasi, rudi katika Ukristo, hiyo usikubali. Ndugu zako ni sisi, wakufa na kuzikana, litakalo kukuta litakalo kufika, wallahi Waislamu tupo, tutasimama na wewe. Tumeanza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Kuwa na msimamo, na Mungu anaeleza katika Qur'an, anatuuliza sisi, mimi na wewe Waislamu, mnadhani nyinyi mtaingia peponi hivi hivi tu? Yaani tuingie tu peponi kama tulivyoingia potelini, simple simple tu. Mungu anasema kabla hajakukuteni kama yale yaliyowakuta walioamini kabla yenu. Walioamini kabla yetu ni maswahaba wa Mtume, walipata madhila mpaka wakasema nusura ya Mungu itakuja lini? Kwa hiyo na wewe tegemea hayo, lakini muombe sana Mungu asikutie katika mitihani mikubwa ikakufanya imani yako ikadhofika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua inaondoa kadari ya Mungu. Kadari ina maana mpango wa Mungu wa Kristo anasema. Kwa hata kama Mungu alikuwa amekupangia jambo zito kwako, ukimuomba ya Rabbi niondoshe, usinidhalilishe, mimi nimeingia katika dini yako Mungu wangu, Mungu analiondoa. Na usitegemee binadamu. Hata Biblia imesema amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, mtegemee Mungu. Na jifunze kusamehe katika Uislamu. Wasamehe watu wanaokukosea na waliokukwasa. Sifa ya mtume wetu Muhammad alikuwa ni kusamehe. Alikuwa anasamehe, anasamehe, anasamehe. Hata waliomvunja meno aliwasamehe, akasema nimewasamehe. Na hata Yesu akasema aliyekupiga shavu la kushoto mgeuzie na la kulia, akunyang'anyie kanzu mwachie na joho, katika Biblia eh? Yesu anasema hivyo eh? Yes. Na kuna sala mnaisema wa Kristo, sio mnaisema, wanaisema. Nafikiri unajua ni Mkatoliki, kwa sababu Baba yetu uliye mbinguni litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utusamehe sisi wakosefu kama tunavyowasamehe.
Waliotukosea.
Ewa, kwa sifa ya kusamehe ndiyo dini. Kusamehe ndiyo dini. Yaani ukimwona mtu hana sifa ya kusamehe, hana dini, hamjui Mungu, huyo ni shetani. Kusamehe ndiyo dini na ndio ufalme wa Mungu. Kama vile wewe Mungu nataka kusamehe, na wewe samehe dada yangu. Kwa hiyo wasamehe waliokukwaza, wasamehe wote waliokufanya mabaya, na kuanzia leo samehe. Atakaye kufanya hivyo samehe, mwambie nimesamehe, kalu salama. Sisi watu wa Mungu tunasamehe. Najisikia imani sana, ninahuzunika sana nafsi yangu kuona naingia katika dini ya Mungu. Roho yangu inalia.
Wallahi billahi, inaumia, inapenda, yani na furaha ambao ukifunua kifua changu unaweza ukaona kwamba kweli nafsi yangu imefurahi kwa kusilimu kwako. Lakini mimi sina cha kukupa, nachosema nitaendelea kukuombea dua. Na malipo ya mtu anayeingia katika dini ni Mungu ndio anayelipa. Hakuna mtu atakaye kulipa. Na malipo ya Mungu dada ni malipo makubwa sana. Malipo mazito, yani sawa ni zaidi ya kukwambia atakulipa rais. Mfano leo mtu akwambia dada kesho atakulipa wewe Mama Samia Suluhu, utajisikiaje? Ni faraja kabisa. Sasa malipo haya sio ya rais wala sio ya waziri, ni malipo ya Mungu. Malipo ya Mungu ni makubwa, ni mazuri na yenye kuridhisha. Katika kusoma kwako uliniambia ulikuwa unasoma pamoja na Waislamu, ulikuwa ukiona mavazi na nini yalikuathiri vipi?
Kwa mavazi ya Kiislamu nilikuwa napenda, lakini pia unajua kwenye shule nyingi tunavyokuwa tunasoma, Waislamu mara nyingi wanapenda kuvaa kama ni sketi basi na sketi ndefu mpaka miguuni. Na wanapenda wanavaa ushungi. Kwa hiyo unakuta kwa ambao sisi tulikuwa tunasoma nao, especially nilipokuwa nasoma shule ambayo ni A level, ambayo ni 5 and 6, kwa sisi tunavaa vi short skirt, wao wanavaa sketi ndefu. So sometimes tukiwa ndo tuko pale parade, unaangalia unasema no, but this is not right. Yeah, in my heart now I feel guilt. Unasikia kwamba moyo unauma. Lakini ndo hivyo. Kwa ndiko hicho ndiko inaendelea kunitengeneza. Yeah, yes, yeah.
Basi hongera sana mama yangu. Hongera, ni mtu mwenye akili na maarifa sana. Umekuwa ukifanya research yako ya chini chini mpaka ukajua ukweli, na hiyo ndio arifa. Na hiyo ndio maarifa. Watu wa saikolojia wanasema wasiwasi ndio akili, na hiyo ndio akili, na ndio maarifa. Mimi nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Waislamu mpokeeni dada yetu, mumfariji dada yetu, mumpe moyo dada yetu, mumsimamie dada yetu. Na kama tukimwacha huyu dada akapotea, na hapa kwa Mungu, yoyote anaangalia clip hii akamwacha huyu dada hivi hivi, basi ajue kwamba kesho ana dhima kubwa kwa Mungu, ana dhima. Na hii kila siku naisema, Waislamu tutangaze dini, Waislamu tubadilike, tuwe na tabia nzuri ili wasiokuwa Waislamu waige, kwa sababu dada ameathirika kwa tabia za baadhi ya vijana wa Kiislamu aliokuwa anasoma nao, akawa anaangalia mavazi, anaangalia mwenendo, akaathirika. Sasa tuathirike na sisi kwa mujibu wa Qur'an na Sunna ili watu waathirike. Dada, mimi nafikiri nikuage, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Sasa hivi umesema umechagua jina gani?
Leila.
Leila, mashallah. Leila nani sasa?
And Leila John.
Dada yetu anaitwa Leila John. Jamani, huyu sasa ni Bi Laila John. Laila John. Popote ukimwona Bi Laila John, morning, jambo dada, salamu alaikum, Laila John. Jamani, tumshike mkono dada Laila. Subscribe, comment, share, sambaza hiyo clip duniani kote, inaweza ikamwathiri na yoyote ambaye sio Muislamu akajua. Na mpigie dada yetu Laila, alafu tutafanya mazoezi. Laila, mtu akitaka kukupigia, channel yetu ina watu wengi, mtu anaweza kutaka kukupigia simu, au sio bwana Luka? Anataka kuongea na wewe. Mimi namba yangu iko chini hapo kwenye simu ya WhatsApp, unaweza ukanipigia muda wote kwa WhatsApp ili ujue mambo ya dada Leila. Lakini kabla hujanipigia mimi au ukimaliza Leila, hebu tutajie namba yako dada Leila.
Okay, namba yangu ya
Ya unaotumia kwenye WhatsApp.
Okay. Ni 06
Ni 06 77 99 99 11.
77 99 99 11.
Jamani, ni namba nzuri kabisa. 07
0677
06 77 99 99 11.
99 99 11.
Jamani, namba nyepesi kabisa. Ukiona uvivu kumpigia dada nani kwa namba hizo tulizo kutajia, basi nipigie mimi, nitakuunganisha na dada yangu. Mpigie yeye, kama kuna jambo litakukwaza niulize, nitakushauri. Ukihitaji msaada wote, hasilimu kwa kutaka pesa wala kutaka hela ya mtu, sababu watu wasitoe macho wakisema anataka pesa. Ana maisha yake, nafikiri unamuona yuko very beautiful na maisha yake. Dada ni msomi, ana kazi zake, lakini kumsaidia ni haki, shauri na nini. Mtaalamu injinia huyu, sio kilaza, sababu imelala hapa. Injinia ni msomi tena seminaries.
Na usista Ukristo anaujua, alikuwa sister. Kwa sio mtu wa barabarani tu kwamba hapana, ni kwa kweli ni msomi. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mungu, Mungu alimuomba wasilimu mabwana wakubwa kina Omar ibn Khattab, kina Hamza. Kwa nini aliomba wasilimu wale watu wenye uwezo, wenye maarifa, watu wenye nguvu? Ni kusapoti Uislamu. Sasa dada ni msomi. Kwa tunapopata wasomi kawa lazima tushukuru kwamba dini inapata wasomi watakaoweza kuisaidia dini ya Mungu. Dada, kwa elimu yako upo tayari kusaidia Uislamu kwa elimu yako?
Kabisa, kabisa.
Mashaallah, mashaallah.
Yeah, yes.
Jamani, dada yuko tayari kusaidia Uislamu na Waislamu na jamii yote kwa elimu yake. Ni injinia. Ni injinia. Mimi nimefurahi sana leo, sitaki kusema lolote. Leo nimefurahi. Dada, karibu sana. Karibu sana mamangu. Karibu sana sana mamangu. Kuanzia leo ni ndugu yangu wa kiimani, ni ndugu yangu kabisa kabisa wa imani. Dada yangu, karibu kwangu. Ukiwa na tatizo lolote nipigie simu. Hata ukiugua nipigie simu kakako nijue. Litakalo kukwaza katika dini nipigie simu. Yaani hata mtu akija nataka nikuoe nipigie simu. Hatuwezi kuacha tu tukaolewa na watu makanyanga kanyanga tu kwa kudanganya, hapana. Nipigie simu. Yes. Basi inshallah mimi nachosema Mwenyezi Mungu akufishe ni Muislamu na akufufue ni Muislamu, na inshallah akuongoze katika dini yake kama ulivyokuwa katika dini, na siku ya kiyama Mungu akufufue na tukutanishe katika viwanja vya peponi tukiwa tumekaa katika mabustani ya peponi kama tulivyotulia hapa. Na Mwenyezi Mungu authibitishe Uislamu wako na wangu siku ya kiyama, na wanusuru Waislamu wa duniani kote, waweke silaha chini, utangaze Uislamu kwa njia ya amani, kwa njia ya maneno. Mwenyezi Mungu anusuru watu wote wasiojua Uislamu wajue Uislamu, na wanusuru wale ambao ni Waislamu wasimame imara katika dini yao. Unusuru nchi zote ambazo zinapigana ikiwemo nchi ya Iraq, Mungu inusuru, uinusuru nchi ya Somalia, uinusuru nchi ya Sudan, uinusuru nchi ya Syria, uwanusuru Waislamu wote duniani na nchi za Kiafrika zinazouana bila sababu. Mungu inusuru nchi ya Kongo, uinusuru Burundi, uinusuru Rwanda, uinusuru na nchi yetu ya Tanzania na rais wetu na baraza lake la mawaziri na Waislamu wote wake kwa waume. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.